Sky TV.
Naam, ni wakati mwingine tena, asante kwa kuichagua Sky TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo popote pale ambapo upo. Nikufahamishe kabisa kwamba jicho ndio hili mara baada ya jicho kujifumba, sasa jicho tena linafunguka kuweza kuona kile ambacho tutafanikiwa kuweza kukiona na kisha kuweza kuletea pale ambapo upo. Kwanza nikwambie kabisa nafasi yako muhimu ni kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Andika pale Sky International TV, utakuwa mmoja kati ya mwanafamilia wetu. Subscribe pia, usisahau kufanya jambo hilo. Lakini pia taarifa nyingine nzuri zaidi ni kufahamisha kabisa kwamba dirisha liko wazi, dirisha la 88 sawa bwana, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 ndo dirisha linafungwa. Dirisha hili linahusika sana kwa kurahisishia wewe kufanya bidhaa yako ama biashara yako iweze kumfikia yule mteja ambaye unamtaka. Sisi Sky TV tunajua kwamba mteja wako yuko wapi, ndio maana tunakuambia kwamba tuletee tukufikishie. Sawa bwana, mimi naitwa Mariangu Mugeta, nikukaribishe katika jicho letu muda na wakati kama huu. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza katika jicho letu. Tutazungumza kadri itakavyowezekana kuweza kuzungumza kile ambacho tutakuwa tumejaliwa. Leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuwa na Bwana Paul Chilewa. Inawezekana unamjua, inawezekana unamsikia, inawezekana kama wewe ni mdau wa kilimo unamfuatilia sana, lakini leo niko naye hapa Bwana Paul Chilewa ambaye yeye ni afisa mradi ushawishi na utetezi kutoka TOAM. TOAM ni wakina nani? Wanafanya nini? Ushawishi na utetezi katika mradi ndio kitu gani? Tutakuwa naye hapa na tutazungumza naye mambo mengi. Karibu sana baba.
Asante sana.
Heshima yako.
Nashukuru sana.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Yako poa.
Yako vizuri kabisa. Nane Nane inaenda vizuri.
Sawa sawa.
Na tuna Nane Nane ya kimataifa, sio ya kitaifa.
Ya kimataifa, sio kimataifa.
Yeah.
Sawa sawa. Habari ya TOAM?
TOAM ni kwema. Labda nianze na TOAM ni nini? Kwa Kiingereza TOAM ni Tanzania Organic Agriculture Movement. Kiswahili chake ni, naweza nikasema ni mtandao wa kuendeleza kilimo hai. Sasa kuna mabadiliko siku hizi katika dunia na katika Afrika. Viongozi wa Afrika walikubaliana kuwa na kitu wanaita Ecological Organic Agriculture mwaka 2012, ambayo sasa sisi tumeitoa kwa Kiswahili tunasema kilimo ikolojia hai. Kwa maana gani? Agroecology na organic tumeunganisha, kwa hiyo tumeweka kilimo ikolojia hai.
Sawa sawa.
Labda kwa kifupi nitoe historia ili watu waweze kujua kwa nini kilimo hiki kimekuja kuwa kina umuhimu sana hasa baada ya mwaka 2000. Kama mnakumbuka kulikuwa mwaka 2000 dunia na umoja, tukiongozwa na Umoja wa Mataifa tulikuja na malengo ya milenia.
Ndio.
Kwa Kiingereza wanasema Sustainable Development Goals. Yale malengo yalikuwa yanataka kutatua changamoto za dunia ikiwemo usalama wa chakula, umaskini na mengine mengi. Baada ya utekelezaji wake toka mwaka 2000 na ilipofika mwaka 2013 ikafanyika tathmini ya kuona kwa kiwango gani tumepiga hatua. Sasa kwa wale wasiojua, na si wengine tulishiriki kwa kiwango kijuu kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa kwa maana ya Afrika. Ikaonekana pamoja na kupiga hatua ya maendeleo, lakini yale maendeleo sio shirikishi, yanawaacha watu nyuma. Kwa hiyo nashukuru leo umenikaribisha Jicho Letu, watu waelewe tulikotoka.
Na tulipokuja sasa mwaka 2015 yakatengenezwa malengo ya kutatua changamoto za kidunia katika maendeleo, lakini msingi wake mkubwa yawe shirikishi na yawe endelevu.
Sawa sawa.
Yale ya kwanza ilikuwa inaonekana kwamba watu wanataka kuendelea kama hata wanaharibu udongo, kama tunalima udongo ukifa hakuna shida, kizazi kitakachokuja kitajijua huko atafanyaje. Kwa hiyo alafu kama tumepata maendeleo dunia, lakini wako matajiri watatu, isiokee. Sasa ikaonekana hapana, maendeleo lazima yabebe watu wote na yajali yawe endelevu, kwamba kuna watu wengine watakuja baadaye, kizazi cha baadaye nacho kije kitumie rasilimali zilizopo kufanya maendeleo. Ndo tukaja na Sustainable Development Goals. Sasa hiyo inashuka mpaka kitaifa, ngazi ya Afrika. Ukisoma tuna mkakati wa maendeleo wa Afrika, wa kilimo wa Afrika 2050, na ukiyasoma kwa vizuri utaona ilivyoandikwa mle inataka ushiriki wa watu. Sasa nije na katika ngazi ya kitaifa, kwa sababu Tanzania ni moja nchi iliyoridhia. Kwa hiyo hata sisi ilipofika mwaka 2015 sio tu kuwa na maendeleo basi, lakini maendeleo endelevu ambayo yatabeba watu. Na sasa hivi nashukuru tumekuja na dira ambayo nayo ukiisoma inataka maendeleo jumuishi.
Bwana, kuna maendeleo endelevu, maendeleo jumuishi. Ili dude tunashuka nalo mpaka chini, mpaka pale tutakapoweza kushuka nalo ili kuweza kujua zaidi. Paul Chilewa, nataka kufahamu na hii tumsaidie na mtazamaji. Tunapozungumzia kuhusu kilimo ikolojia hai, kuna mtu hapo umemwacha kabisa haelewi ni kitu gani, na kuna mwingine anasema yeye anaelewa, lakini kile utakachomwambia inawezekana akasema ah, kumbe ni tofauti na vile unavyoelewa. Karibu tuitafsiri hii ni nini?
Sawa. Kwa hiyo tukija sasa kwenye kilimo ikolojia, ni moja ya kilimo ambacho kinazingatia hayo mambo mawili, uendelevu na ushirikishi. Labda nitoe tafsiri na kwa urahisi kabisa, ni kilimo ambacho kwa kiasi kikubwa hakitaki kutumia kemikali ambazo zina madhara kwa udongo na kwa binadamu, kwamba uzalishaji wake hauhitaji kemikali ambazo zinaleta athari kwenye udongo, ikiwemo mbolea afu na viuatilifu ambavyo kwa kweli vinaleta madhara. Lakini ni kilimo ambacho kinajenga uwezo kwa jamii kutumia rasilimali ambazo zipo ili kuweza kuzalisha kilimo, kuzalisha mazao ya kilimo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kilimo ambacho cha kwanza kinataka kubeba watu wote, kwa sababu ukishaweka kwamba unaweka rasilimali ambazo mtu anataka kutumia kwenye kilimo lazima awe na fedha, unaanza kupunguza idadi ya watu. Nikupe mfano, ukilazimisha rasilimali ya kwanza kama tuseme mbegu, kwamba lazima mtu anunue mbegu, lazima mtu anunue mbolea, lazima mtu anunue viuatilifu. Wakulima wengi hawana uwezo wa kuwekeza kwenye hiyo. Sasa hatusemi kwamba wasitumie mbegu ambazo ni nzuri, wasitumie mbolea, wasitumie viuatilifu. Tunachosukuma sisi ni kama nchi iangalie inafanyaje hawa wanapata hizo rasilimali. Nikupe mfano, tuna mbegu zetu za asili.
Ndio.
Kilichofanyika Ni kuhakikisha tunazidharau mbegu zetu za asili. Cha kwanza hicho.
Yaani jitihada kubwa ni kuhakikisha kile cha kwako hakina umaa.
Na huo tunasema ukoloni tumeufuta, lakini huo ndio ukoloni mamboleo, kwamba huyu mtu cha kwanza kabisa hathamini mbegu yake. Nitakupa mfano. Wewe wakati ni mdogo, sitaki kutaja aina ya mboga, lakini siku hizi ni maarufu sana, Chinese wapi. Wakati mdogo kuna mbegu zetu za asili, kulikuwa tuna mchicha ambao unakung'uta tu hivi, unaenda kuupanda, unaota.
Ndio. Unaota.
Upigi dawa, unaota, unavuna. Dunia ya sasa huo mchicha unauona.
Hawa.
Sasa nimetoa mfano wa kuna mahindi ambayo tulikuwa tunavuna mwaka unaofuatia tunapanda tena.
Ndio.
Sasa hivi kila mwaka lazima ukanunue.
Lazima uweke kitu kipya.
Huo ndio ukweli.
Ndio.
Sasa niseme ambacho hatukisemi, watu wanalazimisha. Sisi tunachosema, hizi mbegu ambazo tunaona zina tija, zina lishe, kwa nini hatuziendelezi? Sababu nitakwambia ni moja. Ukoloni mamboleo unahakikisha la kwanza una mbegu yako ili ukanunue mbegu. Na hiyo mbegu ukishainunua, ukweli ni kwamba haioti mpaka utafute mbolea, na hiyo mbolea lazima uinunue. Ukishanunua hiyo mbolea haioti, huo mmea ustawi mpaka upige dawa, iwe ni mboga mboga, iwe ni matunda, iwe ni mahindi.
Na dawa lazima ukanunue.
Ukipiga hiyo dawa, na siku hizi bahati mbaya ambayo tunayo, wataalamu wetu, wataalamu na wakulima wameelekezwa, ukipiga dawa viuadudu mpaka umuue yule mdudu,
Mpaka umuue.
kemikali inabaki na ni mbaya zaidi kwenye mboga. Ukipiga dawa inabaki kwenye ule mmea au lile zao. Ukila lile zao, siku hizi umesikia kuna figo, kuna nini, ujiandae 400,000 kwenda kusafisha kwa wiki.
Yaani unajimaliza mwenyewe ukajitibu mwenyewe.
Kwa hiyo unaweza ukaona unapata kitu kwa cha kwanza, huo uwezo wa kununua mbolea, wa kununua mbegu unao. Kwa nini usiwe na mbegu zako ambazo
Zenye viwango.
zenye viwango na zenye lishe?
Ndio.
Kwa nini usitengeneze mbolea yako? Na tumepitishwa kwenye mfumo ambao ni wa kidogo na tatizo, nao sema ni ukoloni mamboleo. Hivi nani alisema mbolea lazima itengenezwe kiwandani?
Hakuna.
Na mfumo wa kuthibitisha unatulazimisha kwamba aliyetengeneza kiwandani ndio mbolea yake inakuwa bora.
Ndio inafaa zaidi.
Huoni kama kuna ukoloni fulani hapo?
Yeah. Sio fulani, ni ukoloni wenyewe.
Wenzetu India, nitakupa mfano, wana vijana wanaotoka vyuo vikuu. Wakitoka vyuo vikuu wametengenezewa mfumo ambao wanawaita local service provider, wanaenda kutoa huduma kwenye kilimo. Kuna ambao wanathibitishwa kutengeneza mbolea, mboji na nini, wanapelekwa labda kwenye parachichi ambazo hazitaki kuzalishwa kwa kemikali. Wanaunganishwa na mabenki ili waweze kununua vifaa vya kutengeneza hiyo ni mbolea au hivyo viuatilifu. Wanatengeneza kwenye mnyororo wa thamani, wanaviuza kwa bei nafuu. Alafu tunadhalisha chakula ambacho ni salama, na hizo parachichi na mazao mengine tunauza, tunapeleka nje. Sasa hivi watoto vijana wanamaliza chuo kikuu hawana ajira, tunawalazimisha wakatoe huduma ya ugani kwa mbolea zilizotoka nje ambazo zinaleta sumu.
Ndio. Ndio.
Tunataka, tunasemaje kwenye sekta ya kilimo tuwe na nini? Tuwe na kilimo ambacho kinakuwa kwa 10% ifikapo 2030.
30.
Agenda 10-30. Nakubali kilimo kikue, lakini ukuaji wake usije ukatuletea wasafishaji figo wengi, si ndio hilo?
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndo tunachojaribu kutetea na kusukuma na kubadilisha msimamo kupitia kilimo ikolojia hai.
Sawa sawa, ni tafsiri ya kilimo ekolojia hai umeielewa, na Bwana Paul Chilewa pia ameweza kukupatia baadhi ya mifano ikionyesha kabisa kwamba namna ambavyo ni sisi sasa wenyewe wa Tanzania kuona namna gani tunaweza tukaanza kujiondoa taratibu katika zile hali ambazo zinatupelekea baadaye familia kuchanga fedha nyingi sana kupata kumtibu mgonjwa kwa tatizo ambalo sisi tumelitengeneza kutokana na mazingira ya kama anavyosema kwamba ukoloni mambo leo, kwamba tukatae kitu chetu kizuri na tukubali kile kingine ambacho kinatuletea shida. Hali ya kilimo na maendeleo ya kilimo katika nchi yetu iko vipi? Hiki tunachokisikia ama mwingine anakisikia na kusoma katika makaratasi kwamba kilimo kinakuwa, kilimo kina tija, kilimo kina utajiri, kilimo kimeleta fedha nyingi, vijana wengi wamejiajiri kwenye kilimo. Tupe uhalisia na ukweli katika jicho letu, tuiangazie ukweli ukoje?
Kwa kweli kilimo kinakuwa, hilo siwezi kupinga, lakini ukuaji wake tunachokisema sisi sasa, usiangalie kigezo kimoja,
Ndio.
uzalishaji. Chukua kwa mtu mmoja anasema mimi nilikuwa napata junia 10, napata junia 30. Si imekuwa hicho kilimo chake kutoka 10 kwenda 30, lakini ubora wa kile ulichozalisha wewe mwenyewe unaridhika?
Ndio, kutoka 10 kwenda 20 nzima
Kwa mfano chakula, ukila ile testi ya chakula, unazalisha mchele, unapata ile testi ya mchele wa Kyela ule ambao tulikuwa tunasema ukipikwa nyumba tatu unasikia harufu.
unaipata, unasikia kwamba da leo kweli
Unakula hindi la kuchoma, hauna haja ya kuweka chumvi na ndimu na pilipili.
pilipili.
Na najaribu kutoa mifano rahisi.
Hai.
Kwa hiyo kinakuwa na watu wanafanya biashara. Sasa nataka tusirudi kule tulikotoka kwenye malengo ya milenia, kwamba unafanya biashara kwa gharama ya watu, kwamba watu wanakula. Uliona palikuwa kuna michele fulani inaingia haina testi haina nini, lakini unafanya biashara ambayo watu watakuja kuugua figo, kupata nini madhara. Kwa hiyo tunachosema na hizo na huo udongo unapata madhara makubwa. Labda sasa niseme kitu kimoja isije kaonekana kama nalaumu. Kwanza nipongeze Wizara ya Kilimo na kipekee Waziri Bashe. Amekuwa ni mtu ambaye ana maono. Nitakwambia tuna mkakati wanaita National Ecological Organic Agriculture Strategy.
Ndio.
Haya nayosema yote ni sehemu ya mkakati wa Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Kwa mfano nikikwambia kipaumbele namba 1 cha utekelezaji, ukisoma huo mkakati ni kuhakikisha pembejeo za kilimo ikolojia hai zinapatikana kwa wakulima. Sasa mwaka huu nikupe mfano tu, mbegu za asili. Sasa ule nilikuwa nakwambia ukoloni mamboleo. Sheria zetu haziruhusu mbegu zetu za asili kusajiliwa kwa sababu zinaonekana hazifikii vile viwango.
Hebu turudie hapo, hapo turudie. Sheria zetu hazibua mbegu
Haziruhusu kuzitambua na kuzisajili mbegu zetu kwa sababu hazifikii viwango.
zetu za asili.
Kwa mara ya kwanza nikwambie, mwezi huu wa 5 au wa 6 waziri amezitambua aina 12 za mbegu, maharage, mahindi na nyingine si ni mbegu ya nini. Kaamua kuzitambua wakati michakato ya kusema hizi mbegu zinafikia vile viwango vya kutambuliwa. Sasa uone hiyo kwamba ni jitihada binafsi kubwa sana, na zipo.
Kubwa sana sana sana.
Ukiona ukienda Nane Nane hapo Sabasaba utaziona hizo mbegu. Ngoja nikwambie zina sifa gani kwanza. Unaweza ukawa unajua.
Umeshaona mahindi ambayo yana rangi ya njano njano hivi?
Ndio.
Yale yana madini fulani ambayo ni changamoto kwenye lishe yetu. Ushaona mahindi mekundu yana lishe fulani kwa kina mama ambao damu zinapungua, watoto, si ni tatizo? Yanakuja kutatua lile tatizo. Lakini madukani unaona mahindi gani?
No.
Si unaona mahindi meupe tu yale. Ushajiuliza sasa tunalima ili kutatua tatizo letu la lishe au tunalima sawa, hata kama unataka kupata faida kwenye mahindi meupe, lakini tuna changamoto za kilishe.
Ndio.
Mbaya zaidi, kuna miradi ya kuongeza viinilishe vinaongezwa kwenye unga, kwenye nini, si unafahamu?
Wanasema kuongeza thamani.
Sasa nikuulize, kwa nini tusizalishe hayo mahindi kwa wingi alafu watu wakaweza kutatua hizo changamoto? Umeona ninachosema eh?
Ndio.
Kwa hiyo natakiwa tufikirie, tunafanya kilimo sawa, tupate faida, lakini tunaridhika kweli kule Iringa na wapi ambapo udumavu huko hali ya juu,
Ndio.
wasilime hayo mahindi ambayo yatatatua hiyo changamoto? Umeona hiyo picha eh?
Haijakaa sawa.
Asante. Kwa hiyo ndo dunia inapoenda na sisi tunajaribu kufanya. Kwa hiyo niseme katika ngazi ya wizara kuna huo mkakati. Sasa nimekupa huo mfano mmoja. Nije nikupe mfano mwingine labda ambao watu wengi wanapenda. Soko.
Ndio.
Kila mtu ukimwambia anasema soko sijui ni nini. Nitakupa mfano mmoja. Kabla ya COVID kuna vijana fulani wa Mafia walikuwa wanazalisha tikiti maji. Si unaona matikiti yanatundikwa yana makubwa, yanarundikwa masokoni huko, wateja hamna tikiti.
Ndio.
Wewe tikiti kubwa kabisa unaweza kununua shilingi ngapi? Lile unaoliona roughly tuseme 6,000.
6,000, 5,000.
Ehe. Sasa wale walikuwa wanazalisha tikiti dogo ambalo hawajatumia kemikali, wanauza Dar es Salaam shilingi 7,500.
Haijatumia kemikali.
Nitakwambia soko lao likoje. Wale walipitishwa kwenye mfumo wa kulima kilimo hai, alafu wakapata ithibaki, wakathibitishwa. Na bahati nzuri taasisi yetu ya TOAM ndio inasimamia ithibaki ya kilimo hai, ambayo bidhaa ambazo umezalisha bila sumu unaweza ukauza Afrika Mashariki yote, kwa sababu ni makubaliano ya tunasema East Africa Organic Standard, maki yake ni kilimo hai. Wakapeleka ile maki pale Kempinski hoteli wakati wa zamani walipopeleka, sababu na sisi tunazalisha tikiti hizi hazina sumu, wakaambia mkituletea tutakuwa tunanunua kwa shilingi 7,500, kwa sababu wenyewe wakitengeneza juisi wanauza karibuni shilingi 10,000 glass.
Glass moja.
Wakalima msimu mmoja, walivyoona wamepata faida, wakaenda kupiga dawa wazalishe mengi, biashara ile ikafa.
Do.
Mfano mmoja. Wa pili, kuna masista wanaitwa wadada wadogo, wanauza, wanazalisha mboga mboga Mkuranga, wenyewe wanaweza walipata soko. Unajua changamoto hizi za lishe za kula sumu, kuna wagonjwa wanaoshauriwa mahospitali Ocean Road na hospitali nyingine wasile sumu, wapunguze kiwango cha sumu. Sasa wakiwauliza madaktari tunapata wapi, wanawaambia kuna sehemu watu wanazalisha mboga mboga na matunda ya kilimo hai, Sante Joseph pale Dar es Salaam. Wale wanauza siku ya Jumamosi na wanauza kwa saa moja tu, nadhani sio zaidi ya saa moja, kwa sababu wateja wanaokuja pale, ili awe na uhakika hata kula sumu kwa wiki moja wiki mbili, ananunua mboga za kula wiki mbili.
Za wiki mbili.
Kwa hiyo kama wakifika saa 4, saa 4:30 mboga zimeisha.
Imeshaisha.
Hivi soko alipo.
Kubwa sana.
Ukijenga wewe hapa Dodoma, watu wangapi ukiwaambia bwana, mimi mboga nimezalisha bila kuwa na sumu, kutumia sumu hizi. Kwa hiyo na mchicha wangu hapa nauza fungu shilingi 1,500. Lakini kuna huu ambao nimepiga sumu Ukila unaweza kwenda kusafisha figo baada ya miaka 5, nauza shilingi 300.
Nauza bei yake
Mtu atanunua upi? Asante.
1500. Ndipo tulipofikia. Changamoto mbalimbali za kilimo TOAM, kutokana na mikakati yenu na mipango ambayo mnaendelea kuifanya, mnakabiliana na changamoto gani ambazo labda zinaonyesha kama zinataka kuwakwamisha kutokana na ile ile uliosema kwamba kukataa cha kwako na kukubali cha wengine? Mnakabiliana na changamoto ipi, na je, mnaitatua kwa kiasi gani changamoto hizi?
La kwanza tunajaribu, nishukuru Sky TV. Hii ni hatua na siku nyingine tualikane. Elimu ya kwanza, changamoto ya kwanza ni uelewa wa sio tu wa wananchi wenyewe, na wakati mwingine nafika kwa hata wale wafanya maamuzi. Kama nilivyokuambia, unakuta mpaka jitihada za waziri mwenyewe kuhakikisha anazitambua mbegu. Lakini changamoto nyingine ni kuambia ukweli, kuna biashara kubwa sana kwenye huo mnyororo, mbegu, mbolea na nani. Kwa hiyo kubadilisha watu kwenye kitu ambacho walikuwa sio wamekizoea, ndio maisha yao, ina ugumu.
Ushakizoea maisha yao,
Lakini kama nilivyokuambia, naona hata hapa kwenye Nane Nane ukienda kwenye taasisi nyingi hizo za kiserikali, tumeanza kuona mabadiliko na kukubali kwamba hiki kitu inabidi kipewe nafasi. Changamoto kubwa ambayo bado tunaiona ni uwekezaji sasa wa serikali. Kwa mfano nimekuambia kuna huo mkakati wa kilimo hai ambao unataka pembejeo zipatikane, unataka elimu kwa wakulima ifike, masoko kwa maana wakulima wale kuthibitishwa na kufikia yale masoko, kuna utaratibu wake ambao kidogo nao una changamoto na gharama. Kwa hiyo kama hivi vyote vikiweza kuwa addressed, basi hii sekta itakuwa. Lakini inakuwaje sasa address? Cha kwanza ni uwekezaji kibajeti, sio serikali tu, lakini hata wadau wa maendeleo wakiwekeza. Kingine, unajua kuna vitu tunaviongea lakini ukiviangalia haviendi kule chini. Nikupe mfano.
ndio
Sisi tuna, labda tuseme tuna Wizara ya Kilimo, lakini kwenda kule kwenye vijiji vyetu tuna TAMISEMI. Changamoto ya kwanza niseme ukweli, labda na saizi tunaenda kwenye uchaguzi, serikali kama inataka kweli kusaidia kilimo, ilivyoipanga TAMISEMI, sina shida na kuwa na ukurugenzi wa kwenye TAMISEMI ile wa elimu. Elimu ni muhimu, afya ni muhimu, maji ni muhimu. Hivi kweli kwa nini hakuna mkurugenzi wa kilimo? Kwa hiyo unakuta wanaosimamia sekta ya kilimo wale kule chini kule, hasa inaweza kuwa na vipaumbele vingine.
hawafiki,
Huwezi kushangaa bwana shamba badala ya kwenda kufundisha wakulima anapewa kazi nyingine, kwa sababu sio kipaumbele.
anapewa kazi,
Unaona, hiyo ni changamoto. Lakini cha pili, mipango hii kushuka kule chini kama anavyosema kuhakikisha. Nikupe mfano, yani kwenye ukichukulia kwa mfano mambo ya mazingira, tuna sheria ya mazingira. Sheria ya mazingira inataka kila halmashauri iwe na mpango wa mazingira wa wilaya. Ukiusoma mpango ule, vitu vinavyotakiwa viingize ni kilimo ambacho kinazingatia mazingira. Uje siku moja ufanye utafiti, ni halmashauri ngapi zina hiyo mipango, na ukiisoma vizuri uwe na huo mwongozo unataka nini. Maana mle kuna mambo ya climate change, kuna mambo ya kilimo na mambo mengine. Ukisoma ile guide afu angalia na huo mpango, utakachokuta kwa kiwango kikubwa ni miti kupanda. Tunapanda miti mingapi kwa mwaka?
tuko hapo,
Lakini hatuna kwenye kilimo tunatumia mbinu gani kulinda mazingira yetu, tunatumia mbolea gani? Kwa hiyo tuna tatizo La mipango kushuka chini. Kwa hiyo kuna haja nayo hiyo ya kuhimiza kilichopo kisheria tupange kutokana na sheria na kila mwaka tutoe mrejesho. Nadhani tukifanya hivyo tunaweza tukapiga hatua.
Ni jicho letu, na jicho letu linaendelea kufumbuka zaidi kuona kile ambacho tunakiona. Chochote tunachokiona sisi tunakifuata, hata kama ukiona ni sindano unaenda unaichukua, kwa sababu ndio kitu ambacho kimeonekana. Umemsikiliza vizuri zaidi Paul Chilewa ambaye ni afisa mradi ushawishi na utetezi kutoka TOAM akielezea kwa kifupi tu historia tulipotoka, hali ilivyo ya kilimo na mambo ya namna hiyo. Mapumziko mafupi, na mara baada ya hapo tukirejea tunataka kufahamu kwamba TOAM imejikita sehemu gani na nini ambacho sasa hivi inafanya katika miradi yake. Miradi yake iko mikoa mingapi, inafanyaje, vitu vya namna hiyo. Hilo ndio kubwa zaidi. Kumbuka hili ni Jicho Letu, naendelea kuwa pamoja nasi.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Naam, mara baada ya kupumzika kidogo, unajua jicho haliwezi kuwa wazi tu muda wote, lazima kidogo lifunge hivi afu linaanza upya. Hii ndio Jicho Letu, na leo tuko TOAM, tuko na afisa utetezi, afisa ushawishi na utetezi, na kikubwa zaidi tunachozungumzia ni kuhusu swala zima la kilimo katika mapana yake. Nataka kufahamu TOAM kwa hapa Tanzania mmejikita wapi Na miradi yenu inapokelewa vipi kwenye yale maeneo ambayo mmejikita? Karibu.
Asante. TOAM kwanza kimuundo inajumuisha taasisi nyingi. Kuna taasisi za wakulima ambao wanasukuma ili nani la kilimo ikolojia hai, ambao wana wakulima sasa ambao wenyewe wanafanya kabisa. Lakini kuna taasisi za utafiti, kwa mfano kuna Sokoine University Hub ambao wenyewe wanafanya utafiti kuhusu hizo mbinu na teknolojia za kilimo hai ili zikusanywe, lakini ziwafikie wananchi kwa elimu ya ugani na mbinu nyingine. Lakini kuna wazalishaji wa pembejeo za kilimo hai ambao wapo humu nchini na wengine wapo nje ya nchi kama wana viwanda na vitu kama hivyo. Lakini naweza nikasema wavumbuzi, kuna vijana wadogo tu wametengeneza mbolea, wametengeneza viuatilifu ambao tuko nao ni memba, na kuna wengine ambao wameshasajiliwa na hizo taasisi nazosema TFRA na TPHPA ambao wanadili na nani. Kwa hiyo naenda bado kwenye mnyororo mzima, kuna ambao wana process bidhaa za kilimo hai, wanaouza. Kuna maduka machache, kwa mfano Morogoro kuna duka la kilimo hai, Dar es Salaam, na wengine hawana maduka. Kwa hiyo inaenda, kuna ambao sasa wanasajili, wana certify, kwa maana ithibaki ile kuonyesha kwamba hizi bidhaa zimezalishwa kwa huo mfumo wa kilimo ikolojia hai. Na kuna wafanya biashara. Kwa hiyo utaona ni wadau mchanganyiko, na nitumie fursa hii kuwakaribisha waliko Dodoma, banda la kilimo ikolojia hai kwenye banda namba 3, wanasema private sector. Utaona huo mnyororo mzima wa thamani kuanzia watu wa mbegu, nilivyokuwa nasema mbegu za asili, utakuta pale wakulima na wengine wamethibitishwa kabisa na mamlaka za serikali kama TOSCI. Kwa hiyo wadau wetu ni mnyororo mzima huo, ambayo ni inaweza ikawa ni NGO, ni vyama vya wakulima, ni makampuni. Na sisi zaidi sasa tunajikita kwenye uratibu, lakini na kufanya ushawishi na utetezi katika taasisi za serikali, wabunge na halmashauri, na kuratibu sasa mnyororo mzima.
Sawa sawa. Hivi karibuni tumetoka kupata kuzindua dira mpya ya maendeleo ya taifa 2025 kwenda 2050 kama sijakosea sana. Nataka kuiangalia dira hii, tugusie katika eneo la kilimo. Imepewa nafasi, kilimo kimepewa nafasi kiasi gani katika dira hii, lakini utekelezaji wake unaonekana kiasi gani katika dira hii? Kwa nini? Ili kuondoa yale maneno ambayo yako katika maandishi, tukishuka katika utekelezaji tunakutana tumeachana mbali sana. Hali ikoje?
Kwanza nipongeze dira imekuwa na ushirikishi. Sasa dira kwa kifupi, kwa mwananchi wa kawaida, mimi nachukulia ni kama tuchukue hizi dini zetu kubwa mbili, Wakristo na Waislamu, ili mtu wa kawaida aweze kuelewa.
Kuelewa, okay.
Si kila mtu kwa Waislamu anataka kuiona pepo. Pepo ya Waislamu si na vitu fulani, ina mito ya maziwa, mito ya nini, yani na vitu ambavyo
Na utamu wake.
na mbingu ya Wakristo ile inayo, yani ni vitu vizuri, lakini ina matendo.
Ina vile. Ndio.
Tuko pamoja? Ndio maana mtu akifikiria ile pepo, nitakuwa nakunywa maziwa kila siku kwenye mto nachota,
Ndio.
Zile nguzo tano anazitekeleza kikamilifu. Tuko pamoja?
Yeah.
Kwa maana kwamba ili niione ile pepo. Na Wakristo tunasema imani bila matendo imekufa.
Imekuwa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa dira nayo iko hivyo hivyo, na tunazungumzia itakapofika mwaka 2050 pato la Mtanzania wa kawaida litakuwa limekuwa, sikumbuki ni kwa shilingi ngapi. Nitoe tu mfano kwenye hiyo. Watanzania wengi wanabebwa na sekta ya kilimo. Tuko pamoja? Sasa matendo ya kukuza pato ni yapi? Dira inasema kila mtu, ustawi wa jamii kwa maana ya pato, kila mtu. Kwenye kilimo ni kila mtu kweli? Au isije kawa hadithi ya, kuna kitabu kinaitwa Animal Farm, kwamba kila mtu, lakini we ni mtu kweli? Maana unaweza kufikiri ni katika kila mtu, kumbe we sio mtu.
Wewe sio mtu.
Ehe, isiyo hiyo hadithi. Kwa hiyo inazungumzia vile vile uhakika wa chakula kama nilivyosema mwanzo, kwa kila familia. Ustawi wa jamii sio tu kuwa na chakula, lakini chakula bora chenye lishe na sio sumu, chenye afya. Umeona?
Chakula bora chenye lishe na sio sumu.
Sio sumu.
Yeah.
Twende hivyo. Kwa hiyo tuna kazi bado, tusiaminishwe tu kuijua ile mbingu, pepo ile na ile mito ya maziwa, matendo yake tushiriki tu, tuone kweli tunashiriki.
Kwenye hatua ndio atatupeleka.
Kwa hiyo ushauri wangu kama Watanzania, kwenye jicho letu tufuatilie na tuulize maswali, kweli tunashiriki kivipi? Kweli pato letu litaongezeka? Kweli lishe tutaiona? Tusishangilie tu kuiona, tusiwe wale Wakristo ambao wa kuijua mbingu ni nzuri, lakini matendo yetu hayatupeleki mbinguni. Yeah, kwa kifupi.
Sawa sawa. Naam, katika eneo la kilimo, katika mradi ushawishi na utetezi, umeshiriki zaidi sana katika eneo hilo. Nataka kufahamu hali ikoje katika eneo ambalo wewe unashiriki sana. Kwanza limekuwa na matokeo makubwa kiasi gani?
Labda nianzie kwa ujumla, ilikuwa unajua na ushawishi na utetezi ni process, sio kitu cha siku moja.
Ndio. Ndio.
La kwanza ilikuwa ni kushiriki katika kushawishi serikali, na niseme sio tunafanya tu kwa ngazi ya kitaifa, lakini tunaenda kwa ngazi ya regional kwa maana East Africa, lakini na mambo mengine tunafanya kimataifa. Kwa hiyo ushiriki wangu na tuseme na wataasisi kwa kiwango kikubwa katika kushawishi serikali kuhakikisha kwanza inatambua kilimo ikolojia hai. La kwanza ni kama nilivyosema, kilimo ikolojia hai kilikubaliwa na viongozi wa nchi za Afrika mwaka 2012. Wizara ya Kilimo ikawa na kama mtu anayeratibu wizarani pale ana dawati. Lakini kuwa na dawati bila kuwa na mkakati ni jambo lingine. Kwa hiyo jitihada za kushawishi zilikuwa zikiendelea mpaka serikali ilipoamua kuunda timu ya mwaka 2021, timu ya wadau wataalamu kwenye sekta ya kilimo na kilimo hai, kukusanya maoni, kutembelea wadau ili kutengeneza mkakati. Na baada ya kukamilika ukapita hatua zote za serikali na ukazinduliwa mwaka 2023 kama mkakati wa kilimo ikolojia hai mwaka 2023 kwenda mwaka 2030.
Ndio.
Hilo naweza nikasema ni fanikio la kwanza. Fanikio la pili ambalo tunaweza tuka celebrate ni hili la ushawishi kwa ajili ya kutambua mbegu za wakulima. Tuna kitu tunaita kikosi kazi cha mbegu ambayo sisi Ni wadau. Tumekuwa tukishiriki kwa kupiga kelele na tunafanya vitu viwili, ni vitatu. Kupiga kelele kuhusu utambuzi, umuhimu wa haki ya mbegu kutambuliwa kwa wakulima. Sasa hiyo inaweza ikawa ni kuongea na Sky TV na vyombo vya habari, lakini kufanya makongamano, kufanya kampeni mbalimbali.
Ndio.
Ya pili ni kushiriki kwenye maonyesho, kwa mfano haya ya kimataifa ya wakulima na kuzionyesha wakulima kuja na hizo mbegu. Lakini la tatu, wafanya maamuzi. Tumekuwa tukifanya kushirikiana na kamati za bunge, hasa kamati ambayo inahusika na kilimo. Tumekuwa kila mwaka kukutana nao karibuni miaka 3 mfululizo na kuongea nao, lakini tumekuwa tukifanya pamoja na serikali. Zamani ilikuwa inaonyesha inafanya maonyesho ya mbegu, lakini tukaingiza maonyesho ya mbegu yanayochanganya na mbegu za asili na sio za kienyeji. Kuna wengine wanasema za kienyeji, sisi tunasema za asili.
Za asili.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na hata nikiona sasa hivi wafanya maamuzi, kwa maana wabunge, kwa maana walioko serikali na taasisi zake, unaona kabisa kuna mwelekeo wa kutambua kwanza kuanzia hizo mbegu, lakini sasa bado tunasukuma kwenye mbolea, viuatilifu na mnyororo mzima ule wa kilimo ikolojia hai. Yeah.
Sawa sawa. Hongereni sana katika eneo hilo, na kiukweli mna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kabisa kwamba mnairudisha jamii katika kuamini mbegu zile ambazo tunazo.
Asante.
Sawa eh? Umetumia neno moja la Kiswahili la kusema kwamba sio mbegu za kienyeji, mbegu zile za kiasili tuziangalie kwa sababu ndio zina viini na zinaweza kutatua matatizo mbalimbali ya kiafya ambayo tunakutana nayo huku ukubwani kadri tunavyoendelea kuweza kwenda.
Za kiasili.
Mipango ikawaje TOAM kuhakikisha kwamba mnapeleka elimu kwenye shule zile za msingi, za sekondari mpaka vyuo, kuhakikisha kuanza kuiandaa vyema hii jamii mapema ili isije ikaambukizwa kile ambapo jamii nyingine imeambukizwa, kuona kwamba kile cha kwako hakina maana ila kile cha yule ndo kina maana.
Asante. Mipango ya kwanza, na ni swali zuri. Unajua tulivyokuwa tumeaminishwa, inategemea mtoto anavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi na wadau wetu katika utekelezaji wa kilimo hai tunasukuma zaidi klabu zile za mazingira kwenye mashule. Sasa sio shule zote niseme, lakini baadhi ya shule tumeanza, lakini ingekuwa vizuri shule zote klabu za mazingira kuingiza masuala ya kilimo hai, kuwa sio tu na miti, aina gani ya miti tunataka, na miti ya asili. Maana nikisema kilimo watu wengi wanafikiri tu kuna miti ya asili ambayo ina thamani kubwa sana, ni miti dawa, ni lishe kwa mifugo na vitu vingine. Lakini kuwa na bustani katika shule zao kuzalisha chakula na mboga mboga ambazo zitatatua tatizo kwanza la lishe yao, lakini wanajijengea sasa ule uelewa kwa nini hizo mbegu ni muhimu, na ni njia nyingine ya kulinda cha kwetu kuliko kutegemea kupanda mazao ambayo yana sio ya kwetu na anawapa gharama kubwa. Kama nilivyokuambia, mnyororo ule wa mbegu na ni mbolea sijui nini, lakini wakipanda vitu ambavyo vinatokana na asili yao basi wanakuwa wanaendeleza. Lakini cha pili, tumejaribu kubadilisha mitaala. Sasa tumefanikiwa kwa ngazi ya ya vyuo vya kati, sio mitaala ya shule za msingi, kwa sababu kwenye mitaala ya shule za msingi labda sasa hivi wanavyoingiza mambo ya watoto kujifunza kazi, labda nayo jitihada stadi za kazi, tuone naingizaje.
Stadi za kazi hizo.
Lakini kwenye mitaala ya vyuo vya kati vinavyosimamiwa na Wizara ya Kilimo, hilo jambo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuingiza elimu ya kilimo hai. Lakini na vyuo vikuu kama SUA kuna watu wanafanya PhD na masters za kilimo ikolojia hai. Lakini bado kama nilivyosema, shule za msingi ni swala muhimu kwa pamoja na sisi na serikali kujenga huo uwezo na huo uelewa, ili basi kizazi kinachokuja kiweze kuwa na ardhi bora ambayo inaendelevu, lakini na afya zao zikaendelea kuwa bora.
Sawa sawa. Kumbuka unaitazama Jicho Letu Sky TV ndio hii. Ni kukumbushe kwamba ushiriki wako ni bora zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Facebook na Instagram. Andika Sky International TV ili uweze kupata undani wa vitu tofauti tofauti ambavyo tunavyo hususan katika vipindi vyetu, lakini pia katika Jicho Letu. Na kubwa jingine ni kwamba dirisha la usajili liko wazi, linafungwa tarehe 31 mwezi huu Agosti, mwezi huu wa 8 waweza kuita hivyo. Na hapo ndio nafasi yako ya kupeleka bidhaa yako, kile ambacho unahitaji kiweze kufika kwa yule mteja wako, yule ambaye unamwona kwamba anafaa zaidi kupata kile ambacho unatakiwa kuweza kukipata kutoka kwako, basi pitisha Sky TV. Ni rahisi zaidi, bei ni nafuu, bei ni karibu na bure, kwa sababu wewe ni mwanafamilia wetu, na ndio maana tunakuita kwamba usogee na tutakwambia kwamba tuletee, tukufikishie. Huo ndio mpango mzima. Kuna mtu leo tunaenda kumalizia, muda wetu sio rafiki sana. Wapo watu leo ndo wamejikusanya wanataka kuanza kufanya kilimo. Wengine pamoja na kujikusanya, lakini wana matumaini makubwa kwamba yani tukipiga kilimo msimu huu tu, mvua zikinyesha msimu huu, yani mazao haya tunayopanda yakiota, msimu ujao sisi ni watu wengine kabisa. Yani kilimo kinalipa. Tuongee ukweli, tunahitaji kukaa katika mazingira hayo kwamba tukifanya tu tutapata, au tujiandae pia na changamoto mbalimbali za kilimo ambazo zipo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na kilimo hai kinabeba hilo. Kuna mabadiliko ya tabia nchi, na ni vizuri jinsi tunavyofanya kuzingatia hayo, kujua sasa sijui kwenye wilaya zetu na kwenye nini tunatakiwa kujua hali ya mvua inaendaje, na tufanye, kwa sababu ukweli ni kwamba wakulima wengi wanategemea kilimo cha mvua, hasa ambao wanaweza kupata nani. Lakini hali ya taa, kuna mabadiliko, kuna wadudu ambao wanazuka kwenye maeneo yetu, kuna upepo, inaweza ikawa mvua imezidi, hakuna mvua. Hali hizo zote tujue na tunaweza kufanyaje kukabiliana nazo. Na niseme tu, wakijifunza kilimo hai, mtu analima nyanya anaweza akajua anawezaje kukabiliana na wadudu na vitu vingine. Na pengine niseme tu kwa elimu zaidi wanaweza kuangalia kwenye website yetu kilimo, toam@kilimohai. Aha, hiyo sio nani, sio website hiyo, ni email. Wanaweza wakatuma email toam@kilimohai.org, lakini wengine wanaoweza kuwasiliana na mimi ni paul@kilimohai.org. Sasa nitakachofanya nitaangalia yuko wapi, nikamlinki na taasisi zetu ambazo zinafanya. Anaweza akawa yuko Musoma, nikamwambia unaweza kwa maana ya wale ambao wako karibu na yeye waweze kumpa huyo huduma. Yuko Dodoma, toa hapa. Na sisi tuna baadhi ya miradi ambayo inafanya kabisa na jamii Chamwino, kuna wengine wako Tabio, na yani tuna wadau wengi karibuni Tanzania nzima. Kwa hiyo itakuwa rahisi kupata huduma ambayo anaitaka ili aweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kupata uhalisia wa kwenye kilimo anachotaka kukifanya. Sio tu kilimo, na masoko yake yapi ambayo anaweza kuyapata ambayo yanaweza kumnufaisha.
Umegusia baadhi ya miradi ambayo mnaifanya Chamwino. Kuna mtu anataka kuweza kufahamu pale, unaweza ukamsaidia ni ipi na ipi?
Tuna mradi ambao tunajengea uwezo vikundi. Sasa na utaratibu wetu ni tofauti kidogo. Tunapofanya Chamwino sisi, unajua kwenye hiki kilimo kingine kuna shamba darasa. Lakini sisi tunachofanya, kikundi ambacho kinataka kufundishwa kwanza lazima wawe kwenye kikundi. Kile kikundi sisi tunakichukulia kama ni family ambayo imeamua kujifunza, na kila shamba la mwanafamilia ni shamba darasa.
Ndio.
Tunaogopa ile shamba darasa ambayo watu wanaenda kuona alafu hawafanyi kwenye shamba lao.
Afanye
Kwa hiyo shamba darasa lile ni rotation. Leo tukutayarishaji shamba tunafanya shamba namba 1, familia namba 1, kupanda shamba namba 2, mbolea shamba namba 3, ile mfumo mzima.
shamba namba 3, umwagiliaji shamba namba 4.
Kwa hiyo hiyo mnahakikisha, na wanashauriana wanakaa baada ya hapo. Kwa hiyo mnahakikisha kila mtu anajifunza na kila mtu anafanya mlichokubaliana. Kunakuwa na wawezeshaji badala ya kuwa na kusema shamba darasa fulani, una uhakika gani watu wakija kuangalia wanaenda kufanya. Kwa hiyo wanaokubaliana wote hao wana, na baadaye wanaenda kwenye nani ile ya kuthibitishwa kuwa na ithibaki kwamba kama walikubaliana wanalima nyanya sawa, kuna mazao mengine wanaweza wakasema kila mtu anafanya anayotaka, basi wanafuata mfumo wa kuthibitishwa ili waweze kupata hiyo ithibaki.
Sawa sawa. Muda sio rafiki sana. Maneno mazuri kwa Mtanzania, maneno mazuri kwa mkulima, maneno mazuri kwa yule ambaye anaanza kufanya kilimo sasa hivi, maneno mazuri kwa kijana ambaye yuko chuo kikuu lakini anashughulika sana sana na kilimo na ana ndoto kubwa zaidi katika kilimo. Ni yapi Bwana Paul Chilewa? Karibu.
La kwanza ni kubadilisha fikra kwamba tufanye kilimo ambacho tutalinda udongo wetu, tutalinda afya zetu, tutapata masoko bora. Na mimi naamini tukifanya kwa njia ya kilimo hai tutapata masoko bora, wale walioko Dodoma na walioko Tanzania nzima, lakini hata walioko vyuo. Tunaongea na watu wa BBT kuona namna gani hawa vijana wanaweza wakapewa elimu fulani, na kwa pamoja tukasukuma wakasajiliwa waweze kutoa huduma ya kilimo hai, kwa sababu pembejeo zake hazipatikani kwenye viwanda, ili basi wale wanaopata huduma wailipie na wapate masoko ya hayo mazao ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo watu watakuwa na uwezo wa kupata kulipia hiyo huduma na wakajiajiri wakapata huduma. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine. Kwa hiyo naona fursa hata kwa vijana na wadau wengine na Watanzania kwa ujumla, tubadilishe tabia zetu, ulaji wetu, tule vitu vyetu vya asili ambavyo vitatupunguzia changamoto za kiafya ambazo tunazo.
Sawa sawa.
Asante.
Asante sana. Na mtazamaji wa Sky TV, kumbuka tumegusia zaidi katika upande mzima wa kilimo hai, kilimo ikolojia hai. Umeielewa kwa namna yake, ni pana sana na ni ngumu sana kumaliza leo kila kitu, lakini kwa kifupi tumeweza kuzungumza kwa namna tulivyoweza, na wakati mwingine pia nitamwalika tena Paul Chilewa, afisa mradi na ushawishi na utetezi kutoka TOAM, ataweza kutuelezea zaidi, kwa sababu nimegundua kwamba ana hazina kubwa sana ya masuala haya ya kilimo. Kwa lugha nyingine unasema kwamba kilimo bwana ndio kwake. Kwa hiyo unajua mtu kishakuwa kwako huwezi kushindwa kujua kwamba ndani ya nyumba yako kuna kitu gani kwenye eneo gani. Umeona? Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza naye kuhusu swala zima la kilimo, lakini umuhimu wa kilimo hai katika maisha yetu ya Kila siku ni moja kati ya jambo muhimu sana ambalo natamani alizungumze, alafu tukamilishe jicho letu kwa wakati huu. Mwambie mtazamaji umuhimu wa kuzingatia kilimo hai katika maisha yake.
Kilimo ni afya, kilimo ni maisha yetu, kilimo niseme ndio dunia yetu. Tuitunze dunia yetu kwa kufanya kilimo hai, na tuhakikishe kizazi kinachokuja tuachie dunia ambayo wataishi na wataifurahia.
Kwa kifupi, namna ya kushindana na mabadiliko au kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Afanye nini huyu? Kwa sababu mwingine anajua tabia nchi ni upepo tu mkali, mwingine hajaufahamu kwa undani tabia nchi. Kwa kifupi, dakika moja.
Ni eneo na kujua changamoto za tabia nchi. Kuna upepo, kuna mvua nyingi, kuna ukame, basi kutafuta njia ambazo sahihi zitamwezesha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nakushukuru sana Bwana Paul Chilewa.
Nakushukuru sana, asante. Asante.
Mtazamaji wa Sky TV, jicho letu limefika tamati. Naitwa Mariango Mugeta na endelea kutazama Sky TV, endelea kutazama jicho letu jingine kama hili.